Ushirika usiharibiwe na matendo ya watu wachache. Dhana ya ushirika inaendelea kuwa ni dhana bora katika kuwakusanya pamoja wakulima, katika kuwakusanya pamoja wanaushirika ili kuwafanya kuwa na mfumo rahisi wa kuweza kujijenga, tofauti na mtu akifanya shughuli mmoja mmoja. Kwa hiyo tuondoe dhana potofu juu ya ushirika. Ushirika ni kitu kizuri, ushirika ni jambo jema, na ndio maana natoa rai kwa wale wote ambao wamepewa dhamana kusimamia sekta hii ndogo kuhakikisha tunasimamia kikamilifu ili jamii iondokane na fikra potofu juu ya ushirika. Lazima kazi kubwa ifanyike. Leo ukitamka ushirika, tayari mtu anakuwa na jambo lake kichwani, anafikiria historia, anafikiria mambo ambayo yamekuwa yakisemwa si mazuri kuhusiana na ushirika. Bajeti ya umwagiliaji imetoka shilingi bilioni 46 mpaka bilioni 361, ambapo tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza, tunayapitia mabonde yote makubwa katika nchi yetu ya Tanzania, mabonde 22. Tunaanzia Ziwa Victoria, tunakwenda kule Malagarasi, tunakwenda Mto Songwe, tunakwenda Ifakara Idete, tunakuja hapa Manonga, tunakwenda Rufiji, tunakwenda Pangani, tunakwenda Mkomazi. Haya ni maeneo yote ambayo tunakwenda kufanya upembuzi yakinifu na usanifu ili tuanze na mkakati wa kuja na miradi mikubwa ya skimu za umwagiliaji. Lengo letu tunataka tuondokane na kilimo cha kutegemea mvua. Tunataka nchi yetu ya Tanzania ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ardhi kubwa na ya kutosha, tulime mwaka mzima na tukuze sekta ya kilimo na tuongeze ajira na tupunguze umaskini wa watu wetu. Hiyo ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hatutaki mkulima wetu wa Tanzania katika miaka miwili inayokuja pembejeo zipishane na msimu, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa. Tunakwenda kutibu matatizo haya kupitia bajeti hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia.
Tumelenga pia kuongeza nguvu kwenye ushirika wa wanawake na vijana, na kwa maana hiyo siku ya tarehe 29, kwa maana ya kesho, tutakuwa na jukwaa hapa la wanawake na vijana kwa ajili ya kuhamasisha ushirika miongoni mwa kina mama na vijana. Lakini pia eneo lingine tuliloliangalia ni eneo la TEHAMA. Kama ambavyo unajua Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye utaratibu wa kumaliza mfumo wetu wa serikali wa kusimamia vyama vya ushirika nchini. Lakini kama ulivyotembelea pia umeona mabanda ya wadau wetu wanaotoa pia mifumo ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Kama tulivyoona TMA pale na Wakandi na wengine ambao labda hatukuwaona kwa siku ya leo. Kwa hiyo katika hiyo siku ya kesho pia tutakuwa na eneo hilo la kusema kuhusu TEHAMA na namna ambavyo itasaidia kwenye usimamizi wa vyama vya ushirika. Lakini tarehe 30, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa na siku ya stakabadhi za maghala, kwa sababu ni eneo ambalo sasa hivi tunahitaji kulimarisha zaidi. Kama ambavyo juzi mimi nilikusikia pia ukijibu swali lako pale bungeni kuonyesha kwamba tunaenda kuimarisha maghala ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza upotevu wa mazao.
Tunaaswa kama wanaushirika kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika ngazi za kimataifa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wanaushirika, sisi ni private sector, tunahitaji kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinaweza kushindana na bidhaa zingine ambazo zinatolewa sokoni. Kwa hiyo tunayo fursa ya kushirikiana na wanaushirika wengine kimataifa kwa kuboresha shughuli zetu. Kama masoko yapo Zambia, kuna wanaushirika Zambia. Kama masoko yako China, kuna wanaushirika China. Kama masoko yako Japan, kuna wanaushirika Japan. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na fikra tofauti. Tuanze katika ngazi ya msingi, tufanye ushirika katika ngazi ya kitaifa na tufanye ushirika katika ngazi ya kimataifa. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanaushirika hatuwezi kufanya biashara hii peke yetu. Ni lazima tuwe na partnership. Lazima tushirikiane na taasisi zingine. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona tumefanya vizuri katika benki yetu ya ushirika. Benki yetu ya ushirika ya Kilimanjaro inafanya vizuri Kwa sababu tumefanya partnership na imetusaidia kuwa na fikra ya kuwa na benki ya kitaifa. Na niwaombe, sisi kama Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tumeandaa program maalum kwa ajili ya wanaushirika kuanzia ngazi ya msingi, mtu aliyemaliza darasa la 7 mpaka yule ambaye anahitaji kufanya PhD. Niwaombe kitumieni chuo. Ushirika ni taaluma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.